Na tunapenda kufahamu pia kuhusu elimu ya Pastor Paul Kindamba. Amesoma nini? Amesoma lini? Karibu sana.
Kwa upekee tungependa kuangazia hasa elimu ya Mungu na safari yake nayo ni ina mambo yenye utamu wake.
Mhm. Mm.
Elimu yake inaanza mwaka 1987.
Mhm.
Huu wakati hakuwa mchungaji kabisa.
Okay.
Huu ni wakati ambao alikuwa mshirika katika kanisa, lakini alikuwa na shauku ya mambo ya rohoni.
Mm.
Kwa hiyo alianza kujifunza kwenye elimu inaitwa Shule ya Biblia kwa njia ya posta. Alikuwa anapokea masomo kutoka Kenya kuja Musoma, Tanzania.
Mm. Mhm.
Na alikuwa anajifunza na kujibu na kurudisha kwa njia ya posta. Na hayo yalienda kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo tukianza kuzungumza kuhusu elimu yake ya mambo ya rohoni, ilianza mwaka 1987.
Mm.
Na alianza kujifunza kwa kutamani tu kuwa na elimu ya mambo ya Mungu.
Mm.
Sasa kutokea hapo anaingia kwenye elimu rasmi mwaka 1999. Kwa hiyo kutoka 88 alikosoma elimu hiyo kwa njia ya posta, sasa ameamua kuingia kwenye elimu rasmi diploma 1999
Okay. Mm. Okay. Akiwa tayari ni mchungaji.
akiwa tayari ni mchungaji. Kwa hiyo hiyo ni kama mwaka wa 4 akiwa mchungaji tayari.
Mhm. Mm.
Sasa ameanza akaenda kusoma elimu rasmi, na ni kwenye chuo kinaitwa Pentecostal Assemblies of God Bible College, kiko Mwanza, na alisoma pale kwa miaka 3.
Okay.
Anasema kwenye simulizi yake, kwa mara ya kwanza kulikuwa na jambo la kulikuwa na Wamarekani, wa Kenya, na hao maana yake ni walimu na watendaji mbalimbali ndani ya college.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni fursa yake ya kusoma chuo kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa kubwa kuliko unavyoweza kuifikiria.
Oh.
Na kwenye kitabu tuna kitakachotoka hivi karibuni, tumejaribu kuainisha baadhi ya simulizi zake nyingine kuhusu muujiza wa kwenda kwenye hicho chuo, namna alivyosoma, mapito aliyoyapitia, matendo makuu ya Mungu yaliyofanyika akiwa chuoni na mambo mengine.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Nafikiri watu watakuwa na wakati wa kusoma kwenye kitabu. Lakini mwaka huo ndio alikuwa na elimu yake rasmi ya kwanza, diploma. Na mwaka 2002 tulikuwa na graduation ya kwanza.
Mm. Wow.
Hapo nafikiri nilikuwa aidha darasa la kwanza au la pili. Kwa hiyo utaona kwamba hiyo ndio ilikuwa graduation rasmi, na kama ambavyo tutakuwa na graduation Jumapili, Jumatatu hii katika Christmas, lakini ile ndio ilikuwa graduation ya kwanza na kulikuwa na wakati mzuri sana.
Mm.
Lakini baada ya hapo kulikuwa na kitu cha muhimu kukisema hapa.
Mhm.
Baba alipewa fursa ya kwenda kusoma Uingereza.
Mm.
Walimu wake walimuona ni mtu anayependa kujifunza, wakamwambia kwa nini usijiunge na degree pamoja na shahada ya uzamili masters kwenda kusoma Uingereza.
Mm. Okay.
Lakini alikuwa na vitu viwili vya kuzingatia. Moja, sisi tulikuwa ni wadogo.
Mhm.
Jambo la pili, kanisa lilikuwa linamhitaji kwa sababu ndio limeanza kukua. Kwa hiyo alipotathmini akagundua kwamba anahitaji kubaki nyumbani kuliko kwenda kwenye masomo.
Okay.
Lakini sasa cha kuchekesha kwenye history, mama alikuwa anataka aende Uingereza.
Mm.
Huwa tunashangaa hatujui kwa nini mama alikuwa anapenda sana Uingereza, lakini mama alitaka aende Uingereza, ila baba kwa kuangalia factors hizi mbili aliona ni vizuri abaki.
Mhm. Mm.
Na kuanzia mwaka 2002 ameanza sasa kukusanya vitabu.
Sasa.
Kwa mfano tungesema kuanzia 2002 alipewa vitabu vitatu kama zawadi. Lakini hivi ninavyoongea na wewe ana maktaba yenye vitabu zaidi ya 800.
Hey.
Yes. Kwa hiyo inamaanisha huyu ni mtu wa kujifunza na kujielimisha. Kwa hiyo kuanzia 2002 mpaka 2019 hakuwa tena na elimu rasmi.
Mm. Mm. Okay.
Amekuwa na wakati wa kujielimisha kwa njia ya vitabu na vyanzo mbalimbali, semina na makongamano. Kwa hiyo anarudi tena shuleni 2019.
Mm.
Anaenda kusoma bachelor ya theolojia. Hii ni degree ya theolojia sasa.
Okay.
Kwa 2019 inampeleka mpaka mwaka 2021, na hapo anahitimu shahada yake ya kwanza ya elimu ya Mungu. Ile ilikuwa ni diploma, hii ni shahada.
Diploma sasa hivi ni shahada.
Mara baada ya mwaka 2021 elimu yake sasa inakamilishwa na alichosoma na kuhitimu mwaka huu, mwaka 2022 mpaka 2023, ambako amesoma sasa saikolojia.
Mm.
Amesoma shahada ya uzamili wa saikolojia, na mwaka huu ndio tunakuwa na graduation yake siku ya Jumatatu. Kwa hiyo kama tungezungumza kuhusu elimu yake, hiyo ndio safari yake ya elimu, na hayo ndio ambayo tunayafahamu mpaka sasa kuhusu yeye.
Wow.